Mambo ambayo yanafichwa. Non-disclosure as or limitation as to the identity and whereabouts of a witness. Two, non-disclosure or limitation, non-disclosure of statements or documents. And hiyo ni C, hiyo ni C. Kwa B and C sio tu wanaficha nyuso za mashahidi, wanaficha ushahidi, wanaficha documents, wanaficha witness statements. Non-disclosure of statements or documents.
Mheshimiwa, ni likely to lead, asisome mheshimiwa, ni likely to lead identification of witness.
Yes, yes. How do we know who they are, what you have? Well, how do we know that?
Katuga, unasemaje?
Mheshimiwa amekisoma kifungu, anakirifaa kifungu, lakini hakitafsiri, yani hakisomi kwa uzima wake ili kuleta maana iliyokusudiwa. Inasema ni statements or document likely to lead to the identification of witness, lakini not the content of substance of the document or witness statement kwenye commission. Yaani ile statement ambayo itamtambulisha kwamba mimi fulani imesainiwa na hicho sio.
Sasa yaani mheshimiwa, ni hivi,
Ndio.
Mheshimiwa, ni makini.
haya hicho kifungu anachokizungumzia ni majanga matupu. How will we discredit the witness tusiyemfahamu kwa mfano?
Sasa mheshimiwa, naona ndo amekuja kukipinga kifungu mbele ya
No, si kipindi. Ninachosema ni kwamba this is mnachotaka, mnaleta mahakamani kuomba adjournment ili mka abuse the judicial process kwa kuficha mashahidi. That's what I say. Nasema mnaficha sio nyuso tu. How do you discredit the witness bila ambaye humfahamu? Kufahamu anakaa wapi, kufahamu anafanya kazi gani, you don't know nothing about the identity. How will you do that kwenye cross examination? Sasa unaifahamu?
nikujibu.
And submit to court.
Kwa kuna Yes. Ni hivyo mheshimiwa.
Address.
Kwa hiyo kuna mambo mengi, kuna issues za the court making inferences as to demeanor, kuna issues za shaking the credit of witness through cross examination. How do you do that? Kama huna nini? Well, if they cannot they can withhold disclosure ya nini? Ya documents or identity ya nani? Anyway, endelee. Mheshimiwa, umeambiwa sana juu ya sympathy kwamba naomba sympathy, sympathy, sympathy. Naomba huruma ya mahakama. Mimi siombi huruma ya mahakama, sijaomba ruhusa ya mahakama hata kidogo. Siombi na sitaomba ruhusa ya mahakama.
Endelea.
Nachotaka na ambacho nakisimamia ni kwamba utaratibu wa mahakama usichezewe, usiwe abused kama katiba inavyomtaka DPP ahakikishe hakuna abuse of the court process. Kwa hizi ninachosema, siombi ruhusa ya huruma ya mahakama na sijaomba na sitaomba.
Rudia tena. Rudia, ndio.
Ninachotaka ni kwamba utaratibu wa mahakama usichezewe. Hoja yangu ni kwamba mawakili wa serikali na DPP anachezea utaratibu wa mahakama, na nimesema hivi, these interminable adjournments are classic abuse of the court process, na wanawajibu kikatiba, nimesema, wa kuzuia abuse of the process, na sheria yao inasema wazuie the National Prosecution Service. Badala ya kuzuia abuse of the court process, They are abusing it themselves. And I'm saying mahakama isikubali tena. Sio kuomba huruma, sio kuomba. I'm not the kind of person who will seek sympathy ya mahakama, kwa sababu nasimamia ninachoamini kuwa ni cha kweli. Wanaoomba huruma ya mahakama ni wenye hatia, ni wenye hatia. Kwa hiyo habari ya kwamba wanaomba huruma, siombi huruma mheshimiwa. Nimesema tu kwamba kuna exceptional circumstances kwenye kesi hii ambazo nimezielezea. Ni kesi ambayo hata aseme yeye sio mwanasiasa, ni kesi ambayo the classic political case. It's a political trial. Ndio maana inavuta dunia nzima, because it is a major political trial. You like it or you don't, that is besides the point. Kwa hiyo interest ya kimataifa ya hii kesi na kelele yote inayozunguka, you have to look at it. You have to, huwezi ukafumbia macho ukaruhusu tu waendelee kwa John. Mahakama yako tukufu imeambiwa kwamba kesi ya uhaini kwa mujibu wa kifungu cha 39(2) haibagui washtakiwa.
Endelea.
Ni kweli haibagui washtakiwa, lakini kwa sababu ni kesi ya uhaini, kwa sababu ni kesi ya uhaini, with all the consequences za kesi ya uhaini, mahakama haitakiwi kuruhusu waendesha mashtaka kuleta huu mchezo wa adjournment.